Madini yako ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rombo, kwa hiyo yako chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo. Sema katika mkataba wetu tulikuwa tunatakiwa kurudisha 20% katika kijiji cha Holili vijijini, na tumekuwa tukifanya hivyo. Sema hatujaweza labda kurudisha kwa yote kulingana na shughuli mbalimbali za halmashauri.
Hebu niambie, baraza la madiwani mmeamua nini juu ya uzalishaji na mapato yanayotokana na madini ya pozolana?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Madiwani kama linavyosimamia vyanzo vyote vya mapato, kama chanzo kimojawapo cha pozolana, pesa zake tukipata tunazipangia matumizi kama kawaida kulingana na bajeti ya halmashauri, na pia tumekuwa tukipeleka kijiji cha Holili kwa kiasi.
Ni kweli kwamba asilimia 20 ya mapato yanayotokana na ushuru wa pozolana katika kijiji cha Holili hayajarejeshwa na halmashauri ya Rombo. Zaidi ya milioni 114,996,675 hazijarejeshwa kwa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Ofisi ya mkuu wa mkoa inashughulikia jambo hili baada ya kupokea taarifa wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo bado hatujakamilisha jambo hili, lakini asilimia 20 haijarejeshwa.
Na muangalie vizuri ile sera ya hayo madini. Iko sheria, iko waziri wa madini anaeleza kila siku, na hao wanasikiza madini na wanasikiza television na kila kitu. Pozolana hiyo kama ndio madini, iwe mchanga wa kujengea na nini, unatoka kijijini kwako, kijijini kwao, huwezi kuwa unachimbua tu kijiji lile alafu wao sijue faida yake ni nini. Kwa maana hiyo utakwenda kung'oa mpaka nyumba, unataka mchanga, lakini wenyewe hawajui wanang'oa nyumba yao kwa mafao gani. Lipa fedha asilimia 20 zao ambazo mkaguzi mkuu wa serikali CAG amesema wanawadai. Wewe unasema milioni 12, mkaguzi kaja kakagua nyaraka zote, wewe umefanya wewe, hata kama deni hilo lilikuwa kabla, wewe bado ni mkurugenzi wa halmashauri, utabeba limzigo lote, peleka milioni 100 yao.
Sawa mkuu.
Ndio utaratibu wa serikali, na ile pia ni serikali ya kijiji, lazima ipate fedha iendeshe shughuli zake. Sasa baraza lako la madiwani liambie, nimeshatoa maelekezo hayo. Nataka nione tarehe 10, Mheshimiwa mkuu wa mkoa nipate taarifa Dodoma tarehe 10 kwa fedha imeshalipwa.